Leo nataka tukajifunze kitu kuhusiana na umuhimu wa mwanamke kung'ang'ania katika kumtafuta Yesu. Mwanamke ng'ang'ania katika kumtafuta Yesu, ataonekana. Sisi tunafundisha kuhusu mahusiano, ndoa na familia. Kwa hiyo basi niseme mwanamke ng'ang'ania kumtafuta Yesu ndani ya ndoa yako, ataonekana. Usipong'ang'ania yupo hapo hapo, lakini hautamuona. Uking'ang'ania yupo na ataonekana. Naomba tuangalie somo hili kadiri ya maneno ya Mungu kutoka ile Injili ya Yohane sura 20. Tutaenda tukisoma mistari kama minne hivi kwa kurukaruka. Tukianza na ule mstari wa kwanza kabisa. Neno la Mungu linasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Kwa hiyo sisi ambao ni wasomaji wa Biblia tunajua kwamba pale kaburini, baada ya kuwa Yesu Kristo ameshakufa na amezikwa, pale kaburini palikuwa pamewekwa jiwe mlangoni. Sasa Mariamu Magdalene, hatua ya kwanza, hakuja pambazika. Huyu mwanamke alikimbia akaenda pale kaburini, na alipofika na kukuta jiwe haliko limeondolewa, moja kwa moja akajua kuna watu watakuwa wamefanya nini? Wamefungua ili kaburi, na wamefungua kwa kusudi, na yamkini kusudi lao wamemuondoa mwili wa Bwana Yesu Kristo mle kaburini. Akatoka mbio akaenda akawafuata Petro. Biblia inasema aliwafuata Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, ambaye mali pengine ametambuliwa kwamba ni Yohana. Akawafuata Petro na Yohana, wakaja mbio mpaka pale kaburini. Walipofika wakachungulia. Yohana akachungulia, akakuta ni vitambaa tu, mwili wa Yesu haupo. Petro akafika akaingia kaburini, akakuta mwili wa Yesu hayupo. Sasa hawa Petro na Yohane baada ya kukuta mwili wa Yesu hayupo, waliondoka wakarudi makwao. Ndipo tunapofika kwenye ule mstari wa 11, tunaona jinsi ambavyo Maria Magdalena yeye aling'ang'ania pale pale kaburini, kwa sababu alijua Yesu mwili wake uliwekwa hapa, hakukubali kuondoka, aling'ang'ania hapo. Mstari wa 11 unasema hivi: lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Mwili haupo, hakuna dalili yoyote ya nje ya kimwili kwamba anaweza kumuona Yesu pale. Kwa hiyo hakuwa na kitu cha kujionyesha cha kinafiki cha nje kwamba ninakwenda kaburini ili Yesu aone, anione katika mwili kwamba mimi ninamtafuta, au ili watu wanione. Watu hawakuwepo, Yesu hakuwepo, alikuwa ameshakufa, amezikwa kwa wakati huo. Lakini Maria Magdalena alikimbia kaburini na akabaki pale ameng'ang'ania, analia, hakuna dalili ya nje yoyote kwamba anafanya ili kujionyesha. Kwa hiyo mwanamke, ng'ang'ania kumtafuta Yesu, sio kwa namna ambayo unatafuta kujionyesha kwa mume wako au kwa wanadamu yeyote, awe mama mkwe, awe wifi au mama yako, ndugu zako, ndugu zake. Ng'ang'ania kutafuta kumuona Yesu katikati ya ndoa yako, sio kwa kujionyesha, ila katika roho na kweli. Ndipo tunaongea kuhusu ibada ya wewe kuamka usiku watu wamelala. Amka saa 6, amka saa 9, watu wamelala, aidha saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, muda wowote kati ya hayo. Amka, huwa tunashauri lisali moja. Ukishaamka ingia katika kuomba, ingia katika kusali, ingia katika kusoma neno. Mwambie Yesu Kristo, ongea naye kama unavyoongea na mwanadamu kwamba ninaomba niuone uso wako katika ndoa yangu Bwana. Ninaomba nikuone. Fanya toba kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Fanya toba kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya wasichana wa kazi, kwa ajili ya uovu wote unaweza kuwa umetendeka katika familia yako. Lakini pia kwa wahenga, uovu wa wahenga, Biblia inasema napatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha 3 na cha 4 cha hao ni chuki zao. Fanya toba. Toba inafungua kila mlango. Omba, ombea ulinzi watoto wako, ombea ulinzi mme wako. Biblia inatuambia kwamba hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi. Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Amka usiku, hakuna anayekuona kwamba unaomba. Baadaye tutaona tu matokeo ya jinsi ambavyo neema ya Mungu inailinda ndoa yako. Neema ya Mungu inalinda uchumi wako. Neema ya Mungu inamlinda mme wako. Neema ya Mungu inalinda watoto wako. Tutaona matokeo tu ya kitu unachofanya sirini, maana ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Anasema yale ya sirini yeye atayafanya yaonekane hadharani. Tafuta kama ambavyo Mariamu aling'ang'ania analia.
Mitume wamekuja, wameshakimbia, wameenda zao, Yesu mwenyewe hayupo, lakini ameng'ang'ania kwa sababu yeye anahitaji kumuona Yesu, analia. Na Biblia inasema alikuja pale mtunza bustani, akamuuliza unalia nini? Akasema wamemuondoa Bwana wangu. Analia kwa sababu wamemuondoa mwili wa Yesu, anamtafuta Yesu. Mwanamke ng'ang'ania kumtafuta Yesu. Amebaki analia kaburini, anamtafuta Yesu. Baki unalia, amka, lia, umtafute Yesu, ataonekana ndani ya ndoa yako, ataonekana katika shida yako, ataonekana katika machungu unayoyabeba, ili mradi utang'ang'ania kumtafuta, mfano wa Maria Magdalena. Lakini ule mstari wa 12 tunaona jinsi ambavyo Maria Magdalena alipokuwa anang'ang'ania pale kaburini amuone Yesu, hakuwa inactive, hakuwa yani bila kuchukua hatua yoyote. Kuna hatua alikuwa anachukua. Kwanza tunaona ilipofika ule mstari wa 11 ile sehemu B, alienda kuchungulia kaburini. Sasa ndipo Mungu anaenda kuonekana. Alipochungulia kaburini akakuta malaika wawili, mmoja kilipokuwa kichwa cha Yesu, mwingine ilipokuwa miguu yake. Na wale malaika wakamwambia, mama, unalia nini? Akawaambia, wamemuondoa Bwana wangu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya muujiza wa Yesu Kristo kuonekana kwake unaanza. Malaika anawaona mle ndani ya kaburi. Lakini alichukua hatua ya pili, ule mstari wa 12, Biblia inatuambia aligeuka nyuma, na katika kugeuka nyuma alimuona Yesu. Mwanzoni hakumgundua, alifikiri huyo Yesu ni mtunzaji tu wa bustani. Akamwambia, Bwana, niambie kama umemuondoa Bwana wangu, wameuondoa mwili wake hapa, kama umemuondoa wewe, niambie ulikompeleka nikamchukue, niambie ili nikamuondoe huko ulikomweka nimrudishe. Baadaye Yesu anajitambulisha kwake kwa kumwita kwa jina lake. Hiyo tunaiona kwenye ule mstari wa 15. Mstari wa 15 na wa 16, naomba niusome ule wa 16. Mstari wa 16 anasema, Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, maana yake mwalimu wangu. Kwa hiyo ni pale ambapo sasa Yesu alijitambulisha, kwa sababu Mariamu alizoea kuzungumza na Yesu. Ndipo ninasema usiache kumtafuta Yesu kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kufunga, ili lugha na sauti yake uwe umeizoea. Pale ambapo Yesu alimwita Mariamu, Mariamu ndipo alipoisikia sauti akajua hii ni sauti ya Bwana wangu ambayo nimeizoea. Akageuka akasema Raboni, maana yake mwalimu wangu. Yesu akawa ameonekana pale ambapo Mariamu alikuwa anamsubiri. Dalili za nje hazikuwepo. Inawezekana leo hii mwanamke unayefuatana nami uko katika dalili za nje huzioni, yamkini unapitia changamoto kwenye ndoa yako, yamkini unajikuta maelewano hayapo kati yako na mume wako, yamkini unapitia changamoto na watoto hawakusikilizi, hawafanyi vile ambavyo unatamani wavifanye kwa habari ya utii, kwa habari ya tabia njema, wanafanya tofauti. Yamkini wengine wameishapigwa pigo zito, pigo zito kama vile kujikuta mwanaume anaenda huko nje anapagawa na wanawake wengine na changudoa na malaya huko nje, nje ya ndoa. Dalili za nje ni giza, huoni kama Yesu yupo. Lakini ebu ng'ang'ania, mtu wa Mungu, nikutie moyo. Mariamu alipong'ang'ania kaburini, mwili haupo, amethibitisha haupo, kimwili haupo, lakini kiroho aling'ang'ania, akamlilia Mungu, alimuona Yesu pale pale kaburini. Yesu yupo, Yesu yupo, nikutie moyo mtu wa Mungu. Ng'ang'ania, mtafute hapo ulipo, ataonekana. Ataonekana, na iko siku tutauona ushuhuda, utatushuhudia, na iko siku utakuwa mwalimu wa kutufundisha sisi wengine kwamba katika kumng'ang'ania Yesu uliweza kuvuka kwenye changamoto, na baada ya kuvuka kwenye hiyo changamoto, ushuhuda ni pale ambapo usalama na amani umeendelea kudumu na kuongezeka katika ndoa yako, kwamba Yesu Kristo ameonekana. Mume wako ametulia nyumbani vizuri, mko pamoja na familia, watoto wako wametengamaa vizuri, mmeshikamana, mnavuka, mnamtukuza Mungu pamoja. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, asante kwa kufuatana pamoja. Usisahau, ng'ang'ania, utamuona Yesu kwenye ndoa yako.